Upendo je, umo ndani mwako? Connection yako na Mungu, I mean connection yako na Yesu ni upendo. Si wingi wa vitu ulivyotoa, si uchache, si Biblia unaposoma Biblia asubuhi mpaka jioni, au usiku kesha, au si unapocheza hapo akianza kuimba deni huko chema na wewe, oh. You will not defy God. Mwambie mwenzako upendo. Upendo unapotawala unamleta Yesu kwenye tatizo lile. Kwa kuwa yeye mwenyewe anaitwa upendo, jina lake. Upendo. Mwambie jirani wamkulira. Jina la Yesu la pili ni upendo. Ndio maana alitoa uhai wake kwa kupenda sisi kanisa la Mtume Paulo. Jina la Yesu la pili ni upendo. Ukisoma Yohana 13, 15 mstari 13, Yohana 15:13 anasema hakuna aliye na upendo wa namna hii wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ni kanisa la Mtume Paulo. Nyinyi. Narudia tena. Ulikuwa na grupu la maombi, sijui umejiunga na askofu, umejiunga na mtume, sio omba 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 omba, shida iko pale. Na wewe na yeye, yawezekana yeye ana upendo kidogo, wewe huna kabisa. Au wewe una upendo, grupu la watu 40 hakuna. Na kaka upendo wako kanafyonzwa kwenye betri zile zingine, kanaisha. Kwa hiyo utamangana gasarikile. Upendo. Narudia tena. Mungu tunayemwabudu kushuka kutoka mbinguni ni upendo unaomconnect mwanadamu na Mungu kupitia msalaba wa Yesu. Tukae wana wa Mungu. Upendo, akasema Yesu mimi simuelewi. Yeye anakubali kupigwa, kuuawa, kufanyaje, wakati ana uwezo wa kufanya maajabu, ishara, miujiza. Kwa nini hakuweza kufanya miujiza akatoka? Nikamwambia upendo aliyekuwa nao, kama angefanya miujiza akatoka, haya tunayoshuhudia tusingeyashuhudia. Alisema, Baba, kama ni mapenzi yako kikombe, anamwomba Mungu kikombe kimwepuke, lakini anamwambia tena kama ni mapenzi yako yatimizwe. Kwa sababu anajua mapenzi ya Baba ni mapenzi ya mwana, na lazima atende ambayo Baba amemwahidi, ili sisi tuweze kupokea tunayopokea haya. Connection ya mwanadamu na Mungu ni Yesu. Connection ya mwanadamu na Yesu ni upendo ulio nao. Sijasema upendo wa kinywa. Kama ni upendo wa kinywa, anajua wengi mnapaka madebe, magunia. Lazima waadui wamuone mjinga. Kwa sisi ndio kwa hili jina lake tunasema jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Mbarikiwe. Fungua maji. Na maana maji nayaombea kwa upendo. Kusudi shida uliyo nayo iende kahamishwe kwa nguvu ya Mungu.
Siku ya Pentekoste, shuka tena.
Lakini alichotahadharisha Mwenyezi Mungu, aliwaambia Musa, hebu kachinje kondoo, mwaga damu, chukua jani la hisopo, kila mlango wa Mwanaisraeli wekapo alama. Unajua maana yake nini? Wekapo alama ile mharibu akija ajue hii nyumba ni ya mwana wa Mungu aliye hai. Musa akachinja kondoo yule, akaenda kila mlango wa Chamulilo, wa Manyamba, sijui wa Gabone, sijui wa Mamagonza, wa nani, wa Kichereri, wa nani, anaweka moto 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 moto, damu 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 ya Yesu. Sasa muulize mwenzako, je, yako ilipakwa? Mwambie mjibu, mwambie ilipakwa ndio. Ndio maana leo unaniona. Kwa hiyo maana kama hii nyumba iko hapa, zimepakwa, hizi mbili hazijapakwa, hizi zitaondoka, hii itabaki. Halo? Sasa hii mimi maji haya naenda kuyapaka, kuyaombea yawe damu ya Yesu ambayo tutaitumia leo.
Ili kupepo kwenye nyumba yako, yule mwalimu aone mbaya mle. Sio mwalimu tu, hata ile kati. Hata tu ile mwalimu unajua, hebu niangalie, unamwona huyu mwanangu? Hii ni nyumba. Hii huu ni mlango wa mbele, utudirisha dirisha na nini. Kwa hiyo bado hii ni hekalu la Roho Mtakatifu, ni nyumba ya Mungu. Anasema mimi si ni zindiko kwenye mlango wako wa mbele na wa nyuma, kwenye fremu yako ya biashara, kwenye shule yako, kwenye mlango wako wa duka, banda lako la kuku, kwenye dirisha nyuma. Hajaelewa, basi asijingirumu tena. Nimemaanisha nini? Nikikuangalia nasema, unajua mtume amesema sehemu si tu. Mimi naongelea chumbani, ile zindiko toi tupe. Na kunguruma kitanda weka. Kwa jina la Yesu. Kwenye bafu. Sasa shida ya kanisa hili liko Mwanza, lilikuwa kama Dar es Salaam au wapi, nisingesema na haya. Na kwenye shamba lako la mpunga, kwenye miroho yako weka wale wadudu wale, sijui nini, sijui ndege ndege wanalima mpunga. Nafikiri mnashuhuda wengine, mnapata yule mama Leti alimwaga kwenye mpunga wake maji, ndege wakala mashamba ya wengine wote, yake ikabaki katika mlango, analetea mpaka gunia. Ndio maana nimenenepa hivi mpaka leo. Sasa siyasemi ili kufurahisha, na yasema ili ya kukutisha kwamba Yesu yuko hai. Haleluya. Mnakumbuka ile mzee Kisabeli aliyepanda kwenye shamba lake la nyanya, kaweka dawa za kila aina, ndege wamekula wamekula wamemaliza, akaona madawa ndio ambayo yalikuwa na hasira, madawa yote akatupa. Mzee Kisabeli akatumia maji ya baraka, aleta tenga hapa tukala. Leo nimechomekea, na wewe umechomekea, na wewe umechomekea. Sasa yeye akumbuke, yeye akumbuke kama mimi nalikumbuka ile kutenga la nyanya, maana nilikuwa kama mmoja na miwili. Nalikumbuka kwa sababu gani? Au kulipa na mimi anayehubiri sasa hizi ndio aliyempa. Ndiye anayesema akusababu yako. Haleluya. Haleluya. Ni mlango wa mbele na nyuma. Kwenye shamba waruhusu watu waingie ndani. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Asante Yawe. Asante Mungu wa Waebrania, Mungu wa vita, mimi niko ambaye niko. Huna mwanzo wala mwisho. Baba, Israeli alimwaga damu ya Yesu kwenye milango, yule mhalifu akashindwa. Nami naomba maji haya yawe damu ya Yesu napokwenda kuomba. Fungua chupa, moyo wa rohoni ufunguke. Baba mwenye nguvu Jehova, Mungu wa vita, Alfa na Omega, Mungu uliyekuwa Mungu wa sanduku la agano, Mungu uliyekuwa kichwa naam. Wewe ndio Mungu uliyemtuma Musa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hakika ulipofika kwa Farao, Musa alijitambulisha akasema, Mungu Jehova amenituma. Nami nainua mikono hii nikisema, Jehova amenituma. Maji haya yawe kinga katika nyumba za watu, katika ufahamu. Anayeiba ufahamu wa mwanae, ufahamu wake, anayeiba akili ya shuleni, akili ya kujitambua, iwe zindiko katika biashara, katika shamba, katika nyumba, katika popote pale anapofanya. Kama kuna roho ya chuma ulete katika biashara zake, mlangoni pale yawe na ulinzi wa malaika, kwenye shamba, kwenye nyumba, bafuni, kwenye dari juu, kwenye mabati, wachawi wanaotua kila wakati kila wakati, waukute ulinzi wa Roho Mtakatifu. Baba mwenye nguvu, Mungu wa vita, Jehova Alfa na Omega, mimi niko ambaye niko. Chana mbingu Baba, ushuke ukajidhihirishe, uguse kila mtu chupa yake, dumu lake, alichokibeba mikononi mwake. Mwanga wa Roho Mtakatifu anze kutembea. Baba, maji hayo yabadilishwe, yawe ni moto na damu ya Yesu, yawe ni kombozi pale yanapomwagiwa. Waje kutumia mambo ya uganga na uchawi, Maji haya yakaharibu hiyo nguvu kwa jina la Yesu. Awe ni jirani yake, rafiki yake anatumia mailizi, uchawi, dawa zozote zile. Iwe ni maji ya washawasha ya polisi, yawe maji ya washawasha ya polisi wanapo maji ya watu. Nani anaenda kuyapeleka kule mtaa? Napeleka kule kijiji, kwenye wilaya, kwenye mkoa. Tunaenda kubadilisha dunia kwa jina la Yesu. Kwenye mifugo, Baba, katika jina la Yesu, tembea asante Yesu, tembea Jehova, tembea Yahweh, tembea Mungu kwenye figo, zindiko la figo, zindiko la ini, zindiko la moyo, zindiko la mapafu, zindiko la mwili wenye magonjwa, katika jina la Yesu wa Nazareti ninaomba na kushukuru. Amina. Bwana akubariki. Mungu awatetee. Tukae baraka kwa jina la Yesu wa Nazareti. Furaha, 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 baraka, baraka kwenye mji wako, kwenye shughuli zako, baraka kwa jina la Yesu. Nani huyo mama anaumwa ambaye basi muone basi. Baraka kwa jina la Yesu, baraka kwa jina la Yesu, baraka kwa jina la Yesu. Furaha, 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 furaha kwenye shamba lako, furaha kwenye shughuli zako, furaha kwa jina la Yesu. Furaha, furaha. Narudia tena, iwe furaha katika shughuli zako, furaha, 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 furaha kwa unachokifanya, pawe na furaha. Mshangilie Mungu. Mwambie jirani, jirani, mimi sisubiri lolote lile. Mpe mkono, mkono, mwambie hongera. Huo ndio ushuhuda sasa. Wale anaanza ushuhuda sasa mimi leo. Kwa ushuhuda mwambie hongera. Nishamwambia usione amenuna. Mwambie ule ndio kwako. Ule ndio kwako. Mwambie bye bye shetani. Madeni madeni bye bye. Pombe bye bye. Uzinzi bye bye. Roho ya kuharibikiwa bye bye. Mwambie Yesu ndio niaibishe uone. Nimeshaanza kutoa ushuhuda tangu leo. Mwambie bye bye mikosi. Roho ya kutouza biashara bye bye. Magonjwa bye bye. Roho ya kukata tamaa bye bye. Mwambie jirani aliyesema unamjua. Mwambie Yesu. Alitamkaje? Yamekwisha.